Asilimia kubwa ya watu wengi tunafahamu kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni watu ambao wapo karibu sana. Kipindi cha nyuma walikuwa wanahudhuria events pamoja na show mbalimbali ambazo zinatokea. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walikuwa mara kwa mara wanaongozana bega kwa bega. Hivyo basi iliweza kuleta maswali mengi sana kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz, mashabiki wa Zuchu walikuwa wanajiuliza kwamba huenda Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakawa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini wao hawajawahi kufunguka lolote katika hilo. Tukazidi kuwaona kwenye events mbalimbali wanazidi kuhudhuria kwa pamoja, wamevaa vizuri, wamependeza. Na asilimia yetu kubwa, majibu yetu yalikuwa ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ni mtu na mpenzi wake. Hata hivyo, moja kwa moja kupitia Instagram ilisemekana kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wanaishi nyumba moja, yani Zuchu anaishi nyumbani kwa Diamond Platnumz huko Mbezi Beach. Hii ilizidi kuwaaminisha watu wengi sana wa Tanzania mbalimbali kwamba huenda kwamba Diamond Platnumz ameamua kutulia na Zuchu. Na ilisemekana kwamba mwezi wa 9 Diamond Platnumz angeweza kufunga harusi. Basi watu wengi sana tukahisi kwamba kwa sababu kipindi kile msanii Diamond Platnumz alikuwa close sana na Zuchu, basi moja kwa moja tukajua kwamba huenda Diamond Platnumz ameamua kutulia na Zuchu. Lakini miezi miwili baadaye, mwezi wa 9 pamoja na mwezi wa 10, moja kwa moja Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakatoa nyimbo mbili, Wacheche, lakini pia ya pili ikaitwa Litawachoma. Haya mambo yote yakazidi kutuaminisha Watanzania mbalimbali kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wako pamoja. Sasa kuna jambo moja zito sana ambalo limetokea kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz baada tu ya Zari the Boss Lady kutua nchini Tanzania. Leo ni siku ya tatu ambayo Zari the Boss Lady yupo nchini Tanzania, ambapo alikuja tarehe 5 mwezi wa 11 jioni. Hivyo basi leo ni tarehe 8, ni siku ya tatu tangu Zari the Boss Lady aweze kuja Tanzania. Sasa kuna jambo moja zito sana ambalo limeweza kutokea. Ukitaka kufahamu ni nini, basi cha muhimu zaidi ni kuombe uminye alama ya kengele, lakini pia usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Hot Chamber TV na mimi ni Hansi David HD. Sasa siku ya jana kulikuwa kuna mechi kati ya Yanga pamoja na Simba ambayo imefanyika hapa pa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Taifa. Hivyo basi watu mbalimbali waliweza kuhudhuria katika hiyo mechi. Lakini cha kushangaza zaidi, moja kwa moja kupitia ukurasa wa Uncle Shamte aliweza kuposti picha ambayo ilionyesha wanafamilia wote wakihudhuria kwenye mechi, yani wote waliopo kwa msanii Diamond Platnumz wakihudhuria kwenye mechi. Hapo kulikuwa kuna Zari, kuna mama Diamond Platnumz, kuna Diamond Platnumz, kuna Tiffah pamoja na Nillan na mtoto mmoja wa kike wa Esma. Hao ndio watu ambao waliweza kuonekana kwenye hiyo picha. Basi mawazo yetu yote tukajua kwamba hao ndio ambao wataenda kuhudhuria kwenye mechi ya Yanga pamoja na Simba ambayo ilifanyika siku ya jana. Basi moja kwa moja kupitia tena ukurasa wa Instagram wa mwanadada Zuchu zilionekana picha kama mbili ambazo zilimuonesha yupo yeye pamoja na mama yake mzazi kwenye mechi, lakini hawakuwa karibu kabisa na Diamond Platnumz kama vile ambavyo siku za nyuma msanii Diamond Platnumz alivyokuwa karibu kabisa na Zuchu. Lakini jana Zuchu pamoja na mamake mzazi ambaye ni Khadija Kopa walionekana mbali sana na walionekana kwamba hawana furaha kabisa. Hivyo moja kwa moja tukajua kwamba hawajaongozana kwenda mpilani, na kama tunavyojua kwamba Zuchu alikuwa anaishi kwa Diamond Platnumz siku za nyuma, ilisemekana hivyo, lakini jana Zuchu hajaonekana kabisa pale kwa Diamond Platnumz. Hivyo kuna maswali mbalimbali ambayo mashabiki na watu mbalimbali wakaanza kujiuliza kuhusiana na umbali uliopo sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu baada tu ya Zari the Boss Lady kuingia nchini Tanzania. Hayo ni maswali mbalimbali, kuna comments mbalimbali na maoni mbalimbali ya mashabiki ambao wakaanza kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Zuchu kuwa mbali na Diamond Platnumz. Sasa moja kwa moja kupitia ukurasa wa Diamond Platnumz pia tunaona picha anazoziposti yeye ni yeye pamoja na familia yake tu. Sasa watu wanauliza huenda kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Zari pamoja na Zuchu.
Of course Zari sasa hivi ameshaonana na watu mbalimbali kutoka kwenye familia Diamond Platnumz, ameshaonana na Esma, ameshaonana na watu wengi sana kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Sasa kama Zuchu alikuwa anaishi bado kwa Diamond Platnumz, mpaka leo hii hatujaona comment, hatujaona picha yoyote ambayo Zari yupo na Zuchu moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Hilo ndio swali kubwa sana ambalo tunajiuliza. Huenda Zuchu sasa hivi ameondoka kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia huenda Zari na Zuchu hawana ukaribu wowote ule mpaka sasa hivi, kwa sababu hatujaona picha wala neno lolote kati ya Zuchu pamoja na Zari. Watu wanasema kwamba huenda mambo hayapo sawa kati ya hao watu wawili. Moja kwa moja hizo ni comments ambazo zimepatikana sana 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 moja kwa moja kupitia Instagram, lakini anayejua ukweli ni Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi hajaandika neno lolote, na Zuchu anaonekana ni mtu ambaye hana amani kabisa. Kuna picha, kuna video mbalimbali ambazo zilimuonesha Zuchu jana akiwa uwanjani pamoja na mamake mzazi, na baada tu ya kuposti hizo picha kupitia Instagram, kuna comments zikaanza kumuuliza mbona leo haujaongozana na kaka, mbona leo haujatembea na Diamond Platnumz, au kuna mambo hayapo sawa kati yako wewe na Zari the Boss Lady. Utatazama picha mbalimbali, utatazama comments mbalimbali, na mwishoni utaachia comment yako hapo chini. Ni kwa ajili ya comment yako wewe mpenzi wa Hot Chamber TV. Nikushukuru sana ambaye umepata nafasi na kutazama habari hii. Mimi ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikutakie Jumapili njema kabisa.
Touch of Star.